La ilaha illa ant Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Ista'adha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-kufri wal faqri wa qarana baina al-kufri wal faqri lianna al-faqra idha intashara intashara sharru, fa inna al-faqira idha ajaza an ash-shira'i aw lam yaqwi fi ad-duyun 'ala al-adi fa innahu sayarja'u ila al-harami wa ila al-jarahimi. Ni yapi madhara ambayo yanapatikana ndani ya Uislamu kwa ufakiri? Istaadha an-nabii sallallahu alaihi wasallam min al-faqri wal-kufri lianna al-mar'a idha iftaqara indalla, mtu kwanza akifakirika au akiwa maskini anadhalilika. Wa idha ndalla baa dinahu, na mtu akidhalilika yupo tayari kuiuza dini yake. Leo ni wangapi tunawaona, tunawategemea, ni wasomi wazuri, lakini anaweza kuitumia aya ya Qur'ani, anaweza kufasiri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kumlinganisha mtu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya njaa aliyokuwa nayo, ili apate chochote au apate wadha kwa yule mtu. Ni mara ngapi tunaona viongozi wa dini wanasuhubiana na watu ambao wanafanya biashara ambayo ni zimeharamishwa, lakini kwa sababu ya umaskini wao na wanahitaji chochote kutoka kwa wale watu, wanashindwa kuwaambia hizi biashara ni za haramu. Ni mara ngapi tunaona viongozi wa dini wanashindwa kukemea mambo ambayo wala wakiyakemea hayawaingizi katika matatizo. Wanaogopa kufanya hivyo kwa sababu watawakoza watu ambao ni watu wa kuwakumbatia ili waweze kufanya kitu. Haya ni madhara makubwa yanayopatikana ndani ya Uislamu yanayosababishwa na ufakiri. Sio hivyo tu, ni mara ngapi tunapata watoto ambao ni machotara wa imani kwa mabinti wa Kiislamu kuwakimbilia wasiokuwa Waislamu, vijana wa Kiislamu kuwakimbilia mabinti wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wale wanaowakimbilia wana uwezo na wakiwa nao maisha yao yatakuwa ni mazuri. Wanasema ni mapenzi, lakini mambo yakiwa tofauti wanasema bora turudi kwenye dini zetu. Yote haya yanadhalishwa na umaskini au yanadhalishwa na ufakiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, anaweza mtu akapambaukiwa na jua hali ya kuwa ni Muislamu, lakini mpaka jua linakuja kuzama likazama hali ya kuwa ni kafiri. Na hizi ni zama mbaya ambazo tunazo katika nyakati zetu za leo. Sina uhakika kama ilikuwa ni klipu ya kweli, lakini ilizuka katika mitandao. Kuna baadhi ya viongozi waliitwa wakalaghaiwa, wakapewa 500,000, wakafanya mambo ambayo kwa kweli ni kama kuudhalilisha Uislamu, lakini yote yamepelekea njaa. Alfaqru sababun lilhawani wadhilla, umasikini ni sababu ya udhalili, ni sababu ya unyonge. Wa wasilatun min wasaili dhufi, na vile vile ni njia katika njia ya udhaifu. Kam minan nasi man aljahum alfaqru ila idlali nufusi, ni wangapi tumewaona katika watu kwa ajili ya ufakiri wao wamekubali kuzidhalilisha nafsi zao. Kam minan nasi man itarru ittiraran ila an yahinu anfusahum wa yamuddu aydiyahum ila khairihim, ni wangapi kwa ajili ya umaskini wao, kwa ajili ya ufukara wao wameviinamisha vichwa vyao kwa watoto wadogo, watu wazima, mtoto mdogo ambaye hata ubongo wake haujatakasha kamasi anamdhalilisha mtu mzima kwa ajili ya anacho, na yule mtu mzima hana chochote. Bali ni mara ngapi mitaani tunakosa amani kwa ajili ya ufakiri? Leo huwezi kufuga kuku, labda ulale naye ndani. Ukilala nao ndani utakufa na utitiri. Ukiwaacha nje vibaka watapitia. Ukitembea njiani huna amani.
La yusmau idha takallama wala yuzawwaju idha taqaddama wala yu'abahu lahu. Kuwa na busara utakavyokuwa nayo, kuwa na hekima utakavyokuwa nayo, lakini kama wewe ni fakiri, kama wewe ni maskini, muuzie mtu fikra zako, muuzie mtu maoni yako, muuzie mtu busara zako, itakuwa ni sawasawa na matusi tu unamtukana, hayana faida. Kam min albuyuti wal usra qad dhaka bihim alhalu, ni wangapi ngapi katika familia tunaona maisha yamekuwa magumu, wanqata'at bihim al-amal, wakakata tamaa za kuishi. Ni mara ngapi watu wanaamua kujipiga risasi mtu apoteze maisha kwa sababu familia aliyokuwa nayo hana uwezo wa kuihudumia. Ni mara ngapi watu wanafariki kwa ajili ya msongo wa mawazo, maisha yamekuwa magumu. Madhara ya ufakiri. Bwana mmoja akasema ufakiri ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunasema in kana al-ghina qadarun min Allah wa kadhalika wa idha kana al-faqru qadarun lillahi wa kadhalika al-ghina huwa qadarun lillah. Wa 'ala al-mar'i an yafirra min qadari llahi ila qadari llah karra'i yafirru bi ghanamihi min ardin mujdibatin ila ardin mu'shibatin ma anna al-ardaini kiltayhima min qadari llah. Ikiwa umasikini ni qadari ya Allah, basi vile vile tufahamu utajiri ni qadari ya Allah, na sio vibaya mtu kuhama kwa qadari ya Allah akaingia katika qadari ya Allah. Ni sawasawa na mtu anayewakimbiza mifugo wake kutoka katika ardhi ambayo imekambuka haina majani, akaenda katika ardhi nyingine kuwatafutia wanyama wake majani. Ndiyo maana ilitanguliza Allah aya inayosema huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Allah ndiye aliyejalia ardhi kwenu kuwa ni nyepesi, mtambae namna mtakavyo, mtembee namna mtakavyo, na leni humo katika hiyo ardhi vile ambavyo mmeumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mkumbuke vile vile kwake mtarudishwa, mle lakini mle kwa njia ya halali na vilivyo halali. Kam minan nasi man nadharat bihim maradun, ni wangapi katika watu ambao wamezukiwa na maradhi, walam yajid min al-amwali ma yakfihi li'ilaji fi al-mustashfiyat al-hukumiyya fadlan 'an al-mustashfiyat al-khassa. Ni wangapi katika watu wamekumbwa na maradhi wakashindwa kujitibia katika hospitali za kiserikali, wachilia mbali zile za private. Fayabqa wahidun minhum, anabakia mtu katika wao, yaishu fi baitihi wa yainu, anabakia mtu anaugulia maumivu katika nyumba yake, hana cha kufanya na hawezi kupita akapata misaada, kwa sababu na matapeli nao kwa ajili ya ufakiri wao wamesababisha wenye matatizo watu kutowapa misaada. Ni mangapi yanayosababishwa na ufakiri? Leo vijana wa Kiislamu wangapi wameshindwa kuendelea na masomo kwa ajili ya ufakiri wa wazazi wao? Ni mara ngapi tumeona watu wanaritaji, wanatoka katika dini kwa sababu kakumbwa na maradhi, na kwa sababu Waislamu tumeacha sunna za kuwatembelea wagonjwa hospitalini, wanatembelewa na wasiokuwa Waislamu, wanaomba misaada, wanaona hawa ndio watu wenye huruma, wanaamua kuiacha dini kwa ajili ya msaada wa maradhi, kaupata siku moja. Dhararu lfaqri fil islami wal mujtamai, madhara ya ufakiri katika Uislamu na jamii ni makubwa sana. Kaifa yafalu lfuqarau amama mushkilati lghallai allati tuarriqu madaji'ahum, atafanya nini maskini ambaye anaona maisha yanapanda usiku na mchana, anakosa usingizi? Watuhadidu maaishahum wala yastati'u alwahidu minhum an yashtari haliba atfalihi, mtu anakosa Fuqarau, vipi watafanya mafakiri amama fawatiri lmai walkahrabai allati la tarhamu ahadan wala ta'rifu miskinan wala dhaifan wala faqiran. Afanye nini maskini ambaye hawezi kuhurumiwa na bili ya maji wala umeme, wala haiwezi kumtambua kwamba huyu ni maskini, huyu ni fakiri, huyu ni yatima, nimhurumie? Ikifikia hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Anaweza mtu akaamka hali ya kuwa ni Muislamu, lakini kwa kuvishindwa kutekeleza vitu vinne hivi akaona potelea mbali, akhera iko mbali, ngoja niingie huku nichukue mkopo wa riba, ngoja niamue kufanya ujambazi, ngoja niamue kuwa kibaka, binti, ngoja niamue kujiuza, na hata ushoga ambao unapiganiwa kuukataa, watakuja kufikia vijana wataenda kwa siri kujiua kwa ajili ya ufakiri wao. Kama kijana hana uwezo, amekwama kwa njia zote na amewekewa milioni 20, ukiukubali ushoga utakuwa milioni 20. Kwa nini watu wasiende vijana na imani ya dini hamna? Dhararu lfaqri fi lislam wal mujtama. Ni ipi njia ya kuyaondosha haya? Uislamu umekuja na mikakati ya kupambana na kupiga vita ufakiri. Mushkilatuna annana nattabi'u nidhama al-iqtisadiya al-alamiya ar-rasmaliya al-fasida. Jambo lingine ambalo linatuangusha ni kufata nidhamu ya mpangilio wa ulimwengu wa kufata mishahara ya mwisho wa mwezi, alladhi yaj'alu al-ghaniya ya'kulu hatta yamuta bil amrad wasimana, ambayo inamjalia alichokuwa nacho atakula mpaka anashikwa na pressure, anashikwa na sukari na kufa kwa pressure. Wayajalu alfaqira yamutu kasiran min alfaqri, inamjalia fakiri anakufa kwa masikitiko kwa ajili ya umaskini wake. Hili pia ni tatizo, lakini kuelezea tatizo sana siyo tiba. Mwanazuoni mmoja katika Qawaidul Fiqhiyya anasema adhararu tuzalu, madhara yanaondoshwa. Kuelezea hili siyo tiba. Tiba itapatikana katika mada inayosema tariqu mahwi alfaqri fil islami, njia ya kuondosha ufakiri katika Uislamu na jamii, kwa